Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Vipi pale Abela walikuwa wanaombea wagonjwa?
Abela kasa kawaida kukanisa, lakini mwa ile huduma ilikuwa wagonjwa walikuwa wanaombewa hapo mwanzoni, lakini Mungu alifunga. Na shabaha ya kufunga ni kusema hivi, alisema mimi najua hali ya ninyi watu, nikifungua huduma ya kuombea wagonjwa hapa, ili bonde lote litajaa na wagonjwa, sababu ninyi mnapenda uponyaji wa kimwili kuliko wa kiroho. Ninawafungulia huduma ya kiroho hamjali, lakini nikiwafungulia huduma ya kimwili watu watafika hapa maelfu na maelfu, sababu mnajali mwili kuliko roho. Ni vile Mungu alisema, ndio maana nilifunga msiwe mnaombea wagonjwa.
Ndiyo.
Hakukuwa huduma ya kuombea wagonjwa, lakini wagonjwa walikuwa wanapona, walifika wengi pale waliopona. Ni Mungu alikuwa anawaponya kwa njia yake ya miujiza.
Sawa sawa. Na huyu wa kifafa aliyepona kifafa, nini kilitokea mpaka afike hapo? Ilikuwa lini? Kulikuwa tukio gani? Alikuwa ni mgeni au ni mtu kawaida wa pale kwenye maombi?
Aliyepona kifafa siye mmoja. Kuna mmoja ni mwanamke alipona kifafa na akabakia pale kuwa mchapakazi pale. Alipona kifafa mwanaume yuko pale vile, na sijui wanayeuliza.
Nilikuwa nauliza yule ambaye alishuhudia kwamba alitokwa na kitu fulani kama mtu ametoka ndani yake kieusi kikao kimeondoka.
Aha.
Ndio.
Aliyepona kifafa mwanaume mwingine. Waliopona kifafa ninajua wawili zaidi, mwanamke na wanaume wawili. Sasa huyu unayesema alitoka Manyema, alikuwa Muislamu. Alienda kwenye hospitali mengi, ugonjwa hauonekani, ugonjwa hauponi, ugonjwa wa pepo hauponi hospitalini. Aliposikia habari za Abela akasafiri mpaka Abela. Alikuja na mke wake, walifika pale, tukawapokea pale, akaingia kanisani, akapokelewa. Kwa kuonana na Mariamu, alimwelezea Mariamu habari zake na shida yake, na mke wake pamoja
Walikuwa tena na mke wake.
na mke wake.
Okay.
Mariamu Kinyamarura.
Mariamu akamwambia hivi, wewe ni Muislamu wewe, jambo la kwanza hilo, umwamini Yesu. Wewe una wake watatu, na huyo uliye naye hapa ni mke wako watatu. Unafaa umwamini Yesu na ubakie na yule mke wake wa kwanza, mke wako wa kwanza, na wengine wa nyuma waachane nao. Hapo na yule mke wake pale, wao wawili. Yule bwana aliposikia hayo, ananieleza mambo yangu waziwazi ni vile nilivyo, akakubali, anaamini Yesu.
Yeah.
Na tangu sasa wewe mwanamke, akamwambia wewe mwanamke, tangu sasa hauko mke wangu tena, mimi na wewe tunaachana. Wakatoka nje. Walipotoka nje, nikauliza ule mke wake vipi? Kumbe anakasirika, akasema mnaniharibishia ndoa yangu na sio ndoa yake.
Ndio.
Tukalala usiku, ndipo akaona kitu, mtu mweusi anatoka ndani yake anakimbia, na akili yake ikamrudia kuwa mzuri, na mwili wake ukamrudia vizuri, na ugonjwa unapona. Akaanza kulalamika na furaha. Mimi nikafikiri yule mgeni anapatwa na pepo. Kumbe ni furaha ya uponyaji.
Alipiga kelele usiku.
Usiku anapiga makofi kumesa, na furaha ilikuwa inapindukia kuona anapona.
Ndio.
Mariamu Kinyamarura.
Malaika wanne walikuwa wanamwambia mahabari. Akifika mtu pale, ni hao walikuwa wanamwambia siri za yule mtu. Huyu ni fulani wa kanisa fulani, jina lake fulani, na mambo yake ni haya, mambo yake ni haya, mambo yake ni haya. Hiyo ndio njia moja hiyo.
Njia ya kwanza hii.
Njia ya pili, alikuwa banamchukua yeye,
Wale malaika.
banampeleka fazi kile kitendo kinafanyika, na yeye anakuwa pale kinafanyika mu macho yake, anaona, anasikia. Hiyo njia ya pili. Unanifuata?
Ndiyo.
Njia ya tatu, alikuwa anasikia sauti hapa juu yake, sauti kubwa inamweleza hivi na hivi hivi, na wewe uliye karibu yake hausikii,
Mawinguni. Peke yake tu ndo nasikia.
yeye peke yake. Na alikuwa anatuambia ni sauti ambayo watu wenye kuwa mbali wanaweza sikia, lakini kumbe wenye kuwa hapa hawasikii, ni kwake yeye mwenyewe.
Ndiyo, hiyo ni aina ya tatu ya namna alivyokuwa anafunuliwa Mama Mariamu. Na hiyo ya nne ilikuwa ni aina gani?
Aina ya nne, kwa vile alivyokuwa akifunuliwa, alikuwa anaona kitu kinachofanyika ama kitakachofanyika ama kinachofanyika mahali pa huko na huko kinaletwa mbele yake. Sawa vile tunaona
Kwa video.
kwa video, na anakiona kinatendeka machoni pake, na anaona huyu ni fulani, huyu ni fulani, na anasikia vile wanavyosema.
Aha.
Ikiwa kilishapita ama kitatokea ama kinatokea fasi fulani, kwa huo huo muda anakiona sawa, kwa wakati ule kipo mbele zake.
Kwa muda huo huo. Sawa kabisa.
Na kwa hiyo mambo aliyokuwa akiyanena ameonyeshwa yalikuwa muhimu sana. Sikuona hata neno moja lililopotoka,
Chochote alichokiongea kilitokea.
kilikuwa ni vile vile tu,
Ndiyo. Vipi katika aina zote hizi nne kuna moja ambayo ilikuwa kubwa zaidi ya yote au kuna nyingine ambayo ilikuwa pembeni na hizo?
na iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote ni ya kupelekwa peponi. Alikuwa akipelekwa peponi hapo mwanzoni mwanzoni, kuanzia muda wa mwaka wa 60, mbele ya 60 mpaka kufikia 60 mpaka mwisho 72. Mnanisikia?
Ndiyo.
Kwa wakati huu alikuwa anapelekwa, anafanya wiki yuko peponi,
Ndiyo.
kisha anarudia kwa huduma ya maombi na kufundisha, na hapo analeta mahabari ya kila namna. Mungu alikuwa anamwambia mambo ya siri yasiyojulikana, na ni hayo alikuwa anatuletea na kuja kutimiza vile alivyotumwa. Hiyo ndio ilikuwa kubwa sana.
Kwa kubwa zaidi.
Watu walipoongezeka kufika kwa wingi, kufanya wiki huku kikamalizika, ikawa wiki inagawanywa mara mbili. Siku tatu iko huko, siku nne iko peponi. Siku nne iko huko, siku tatu iko peponi. Hivyo hivyo tu. Na siku zingine za katikati ya wiki, za upande huu za huduma ya maombi, za upande huu za peponi kwa kuambiwa mambo.
Mariamu Kinyamarura.
Nagundua kitu kimoja kwamba mzee bado una kumbukumbu, akili yako inatunza kumbukumbu na inaendelea kukumbuka mambo mpaka unaweza kutenganisha miaka ya 60 kulitokea hiki na hiki na hiki. Hilo limenibariki sana. Na katika hilo naona kwamba kutakuwa jambo ambalo utalisaidia umma kujua vipi aliwaambieje, alivyokuwa na mji wa mbingu ulivyokaa umepambwa. Unaweza kulinganishwa na Ufaransa, Ubelgiji au Tokyo kule. Vipi alikuwa anasemeje yeye alivyokuwa anaona huko? Au Kongo kwenyewe alikuwa amezaliwa, alikuwa anakaa.
Mbingu, kama vile nilivyowahi kusema, alikuwa akituambia hivi, sababu tulikuwa tunaomba naye wanaume watatu na yeye mwanamke, na ni yeye alikuwa na kipawa. Alikuwa anatuambia kati yetu sisi wanne mwenye kuwa na taabu kuliko wenzake ni mimi. Alikuwa akijisema ni yeye.
Yeye Mariamu Kinyamarura.
Sasa sisi tukamwangalia huyu mwenzetu ambaye ana kipawa kilicho tofauti na vipawa vingine, ndio anasema vile. Na alikuwa akitafsiri maana yake ya kusema. Alikuwa akituambia, mnajua Mungu asiwafanye kama alivyonifanya mimi, maana mimi nina taabu kuliko ninyi. Napelekwa mbingu tena narudia dunia, napelekwa mbingu tena narudia dunia. Ni shida.
Kufika mbingu tena urudie dunia. Maana hapa duniani ni wapi? Mahali pachafu. Sasa mbinguni uzuri wa kule hauwezi kuutafasiri huko duniani, sababu hauko.
Na vikaeleweka. Ndio.
Utautafasiri kwenye haupo, wataelewaje kitu chenye hawajaona? Ni uzuri unaopita kiasi. Ni vile alikuwa tukituambia, ukipelekwa na unafika peponi, unajisikia raha, mwili wako wote raha, vitu vyote vinafanana, kuvifananisha na vya huko hakuna. Kuna mchungaji wetu mmoja wa kanisa alifika New York mara ya kwanza, akasimama hivi Marekani, akaangalia vile ule mji ulivyo, akasema moyoni mwake, lakini mbingu kama inapita hapa, maana yake mbingu ni ya ajabu.
Marekani huko. Ndio. Moyoni mwake.
Moyoni mwake anasema, hasemi na mtu, yuko yeye peke yake anaangalia mji vile ulivyo, namna ulivyojengwa, maendeleo, mji wa ajabu.
Ndiyo. New York.
Na Mariamu akapelekwa iko pale karibu yake. Wale wa malaika wenyewe walikuwa wanampeleka wakamwambia, unaona vyenyewe
Anafikiri moyoni mwake.
anafikiri moyoni mwake huyu. Anafananisha vitu vilivyofanywa na watu na vitu vya Mungu. Anatenda tendo mbaya. Sasa wakati aliporudia kwa kwenda kusalimiana na Mariamu, anaisha rudia toka Marekani. Akafika asalimiane na Mariamu.
Pale Abela.
Pale Abela.
Ndiyo.
Mariamu akamwambia, vile ulisimama pale kwa ule mji na ukaanza kusema kama mbingu, ukaanza kufikiri moyoni mwako ya kwamba mbingu kama inapita hapa ni ya ajabu.
Ukaanza kufikiri.
Walikuangalia vibaya.
Kwa malaika.
Walikuangalia vibaya, asema vitu vinavyoumbwa na wanadamu ndivyo unalinganisha na vitu vilivyoumbwa na Mungu.
Vilivyoumbwa na Mungu.
Aliomba msamaha,
Ndiyo.
lakini hajafika kwake mbingu.
Asante. Ndiyo. Asante sana kwa hilo, sababu watu tulikuwa nafikiri wenda picha ya mbingu inaweza kulinganishwa na mji mmoja kati ya miji.
Hakuna miji inayojengwa na wanadamu hapa duniani. Usilinganishe na mbingu. Kitu chochote cha hapo usilinganishe na mbingu.
Ndiyo.
Mariamu Kinyamarura.
Mzee, ninaposoma kitabu cha Nabii Mariamu ninakuta kwenye kurasa za kwanza kwanza shuhuda zimetolewa na baadhi na viongozi mbalimbali wa makanisa. Natamani kujua kwa nini basi hao wachungaji walipewa nafasi za kwanza na wengine wote wakaja baadaye.
Wachungaji wa kanisa ni wachungaji wa huduma ya Mungu, na Mariamu ni nabii wa Mungu. Sasa wale wachungaji walipewa nafasi washuhudie kwanza, kusudi ionekane kwamba ili huduma ni kweli
Kwamba iliungwa mkono na kanisa.
iliungwa mkono na kanisa.
Ndiyo.
Sawa.
Representant legal wa kanisa lile la ile huduma la Kimethodiste alikuwa mshiriki wa ile huduma, na mapastora wengi walikuwa washiriki, na kwa hiyo walipewa nafasi washuhudie mbele ya wengine wote kusudi ionekane kweli inaungwa mkono na kanisa na wachungaji, na ni huduma ya Mungu, na ilifanyika sio unjanja, ni jambo lililofanyika, sio unjanja, na Mungu alilifanya miongoni mwetu.
Kwamba haikuwa hii mabungo yenye kusemwa hapo. Sawa sawa.
Mariamu Kinyamarura.
Wingi wa uweli kwa waaminio na starehe mikononi mwake. Raha kwa Yesu, amani, na starehe mikononi. Woga na huzuni, woga na huzuni zinatoka kwangu nikimtegemea Bwana Yesu, ninafarijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwake.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.